Yes. Sijawahi ona Mungu mwingine, yes, atendaye namna hii. Sijawahi ona Mungu mwingine atendaye namna hii. Sijawahi ona Mungu mwingine atendaye namna. Hebu nisaidie kwa sauti yako. Sijawahi kuona Mungu mwingine. Sijawahi ona Mungu mwingine, yes, atendaye namna. Imba kwa ujasiri kabisa. Sijawahi ona kabisa Mungu mwingine atendaye namna hii. Sijawahi ona Mungu mwingine atendaye mwenye uwezo wa kuponya kama wewe, sijawahi kumuona. Sijawahi ona Mungu mwingine atendaye. Ni wewe Bwana peke yako. Sijawahi ona Mungu mwingine atendaye. Oh, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Mfalme wa wafalme ni wewe, mwenye enzi tuna kuabudu. Mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, mwenye tu. Kwa mara ya mwisho tena, mfalme wa wafalme, wa wafalme, mwenye enzi. Amen. Mungu yuko hapa, nguvu zake ziko hapa, na uwezo, mamlaka, uweza wa Jehova uko mahali hapa. Na kwa kuwa uweza wa Mungu uko mahali hapa, ukijiunganisha na nguvu ya madhabahu utafunguliwa. Biblia inasema wakati Yesu akihubiri, uweza wa Mungu ulikuwepo ili apate kuponya. Punguza kidogo hiyo. Uweza wa Mungu ulikuwepo ili apate kuponya. Mahali popote ambapo kuna uweza wa Mungu, huwa kuna jambo linafanyika, vifungo vinafunguliwa.
Haleluya. Natamani kuona watu wenye furaha wanipungie mkono namna hii asubuhi ya leo. Ningesikia vigeregere vya wanawake ningefurahi zaidi. Amen. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo. Mungu amenipa nafasi kusimama wiki hii. Na hakika tulimuona Mungu kwa namna ambavyo hatukutarajia. Na huyu ndiye Mungu tunayemzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na somo ambalo lilikuwa na kichwa kinachosema tahadhari kabla ya hatari. Na nilizungumza Jumatatu, Jumanne na Ijumaa. Na leo sasa namalizia somo hilo. Actually nitakiwa kumaliza Ijumaa, lakini kuna msukumo fulani. Kwa hiyo tunaendelea. Mguse jirani yako mwambie tunaendelea. Kwa nini kuna haja ya kuwa na tahadhari? Kwa sababu kuna hatari iliyoko mbele yetu kama watu wa Mungu. Hatari hiyo ni uwezekano wa watu waliookoka kuikosa parapanda. Na kama kuna vitu ambavyo vitawapa majonzi sana Wakristo, achana na wapagani, Wakristo, ni kuona parapanda imelia halafu ukabaki. Naweza nikawa nasema usipate ile picha halisi, lakini siku ikitokea ukajikuta umebaki, ndio utajua mziki wake. Juzi nimesoma habari moja ikanishtua kidogo. Niliona kwenye Instagram wamesema ati watu karibia sijui elfu ngapi, sina kumbukumbu ya idadi, anasema hawajulikani walipo. Watu kama 2000 na hawajulikani walipo. Niliposoma tu hiyo nikashtuka kidogo. Sasa kidogo karibu na ofisi yetu kuna mzee wa kanisa yuko pale, kidogo nitoke nimchungulie, je, na yeye yupo? Na kwa sababu nilikuwa na uhakika mchungaji yuko kwenye maombi, angekuwepo nyumbani ningetoka kwenda kumwangalia. Lakini niliposoma wakasema ni watu waliopotea ndani ya kipindi kama miezi 6 hivi ndani ya mwaka huu, na wengi ni watoto. Nikasikia kumbe kanisa halijanyakuliwa. Nimewahi kusema mara kadhaa, niliotaga kanisa likiwa limenyakuliwa alafu mimi nimebaki. Ule mziki tu wa kwenye ndoto, sio kweli, kwenye ndoto niliyouona ulinifanya siku nzima nishinde sina amani kabisa kuona nimebaki, kwa sababu nilianza kufikiria yale mapigo yote 21 ambayo Mungu atayaruhusu yaipige dunia, halafu yananikuta, na nilikuwa nasikia, nilikuwa nimeokoka, yananikuta. Hapo najiuliza kwenye ndoto, mihuri 7 inakwenda kumwagika, na muhuri wa kwanza unapatikana katika Ufunuo sura ya 6. Ni mpinga Kristo atakayeruhusiwa kuitawala dunia. Na hivi tunavyoongea, maandalizi makubwa ya ujio wa mpinga Kristo yanaelekea mwishoni. Kuna kitu cha siri ambacho siku nyingine nikipata neema nitakizungumza, kinaitwa New World Order, mpango mpya wa ulimwengu unaoandaliwa na mifumo ya Kifreemasonry na Illuminati. Wanasema utawala huu wa mipaka, wa kuwa na rais kila nchi, utawala huu uliopo sasa umepitwa na wakati. Na usije ukasahau kwamba haya mambo ya urais na mambo ya mifumo hii ya kiutawala ya sasa yamekuja tu juzi, sana sana baada ya vita ya pili ya dunia. Zamani kulikuwa na mfumo wa wafalme na machifu na mambo mengine.
Kwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia, ndio sasa kila nchi kataka kujitawala yenyewe, kila nchi iwe na rais na serikali. Sasa wanasema mfumo huo sasa umepitwa na wakati, inatakiwa uje mfumo ambao utawapa watu uhuru. Ukitaka kwenda popote unaenda, maana dunia itakuwa ni moja. Na mfumo huo unakuja na mambo yafuatayo: unakuja na serikali moja, unakuja na dini moja, unakuja na sarafu moja. Lakini wanasema hivi, watu waliopo duniani sasa, hii dunia ni wengi. Serikali moja ya dunia haiwezi kuongoza watu zaidi ya bilioni 7. Sasa sikia, mpango uliopo ni wa kuwapunguza watu, depopulation. Andika hata kwenye YouTube, andika depopulation, utaona mipango inavyoendelea. Ni jambo kabisa liko wazi, watu wapunguzwe ili wabaki watu watakaoweza kukaa kwenye ile serikali moja, New World Order. Kuna mambo mengi yanaendelea katika dunia, magonjwa, mambo ya ukimwi, haya yote yalitengenezwa. Nilipokuwa kijijini niliamini ni fimbo ya Mungu. Na inawezekana kuna watu wanaamini corona ni fimbo ya Mungu. Sikia, ni mpango mkakati wa kuwapunguza watu ili tuweze kuingia kwenye serikali moja. Na hiyo serikali ndiyo itakayomuinua sasa mpinga Kristo. Kwa mifumo inatengenezwa, wanamtengenezea mazingira. Labda ngoja nikushtue kidogo. Nikushtue kidogo. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Marekani wamesema idadi ya Wamarekani wanaotakiwa kuchanjwa ni 70%? Kwa nini wasiseme ni 100%? Australia, idadi ya watu wanaotakiwa kuchanjwa ni 70%. Uingereza, idadi ya watu wanaotakiwa kuchanjwa ni 60%. Tanzania Kwa hiyo hapa katikati, wakati watu wanaendelea kufa sana, ni kweli mipango inafanikiwa ya kupunguza watu, lakini hapa katikati kanisa litanyakuliwa. Na likishanyakuliwa, mfumo sasa utaanza kufanya kazi. Nimekuletea ujumbe unaosema chukua tahadhari kabla hayajakukuta. Katika Mathayo sura ya 25 ndipo niliposimamia wiki nzima. Biblia inasema habari ya wanawali 10. Lakini nazungumza utofauti wao. Watano walikuwa wenye busara. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanaenda au wakati wanamsubiri bwana harusi, walikwenda na taa zao, lakini walikwenda na mafuta pia. Lakini watano wengine walikwenda na taa peke yake, au pengine taa zilikuwa na mafuta lakini hawakuwa na mafuta ya ziada. Biblia inasema usiku wa manane kelele ikasikika kwamba waamke waje wampokee bwana harusi. Halafu wale watano wapumbavu wakajikuta hawana mafuta, na ni lazima kuingia kwenye harusi taa ziwe zinawaka. Wataingiaje? Wakajikuta hawana mafuta, kwa hiyo wakakosa sifa ya kuingia kwenye harusi. Wakati wanaenda kununua, ndio bwana harusi akaingia akachukua wale watano waliokuwa tayari. Maana yake ni nini? Yesu hatasubiria kanisa lote liwe tayari ndio aje kulinyakua kanisa. Wale wachache watakaokuwa tayari atawachukua hao hao. Maana ya pili ni nini? Maana ya taa ni wokovu, ambao hapa kila mtu ameokoka, kila mtu ameupokea wokovu. Kupokea wokovu maana yake ni nini? Ni kukiri, kwa mujibu wa Warumi. Kukiri, ukimkiri Yesu kwa kinywa utaokoka. Lakini kwa nini hao watano hawakufanikiwa kuingia kwenye harusi licha ya kuwa na taa? Walikosa mafuta.
Kuna Wakristo wengi wapo kanisani wameokoka, wana majina, wana huduma, lakini hawana mafuta. Yesu akirudi leo hawawezi kunyakuliwa. Ndio maana nikwambie tu ukweli, kwenda mbinguni au kuokoka sio kigezo cha kwenda mbinguni, lakini kuokoka ni hatua ya kwanza ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ijumaa nilisema kama kuna vitu vigumu ambavyo unatakiwa kuweka akilini mwako kama mtu aliyeokoka, andika: kuingia mbinguni sio jambo rahisi. Kuna watu wanafikiri ni jambo rahisi. Ndio maana Mkristo anaishi kanisani au anaishi kwenye wokovu, hana Biblia, hasomi neno la Mungu. Mwingine anaishi kanisani au ameokoka, anaishi, hahudhurii ibada, yeye ni mshirika wa Jumapili tu. Sikia, kuingia mbinguni sio jambo rahisi. Paulo anasema wale wanaoshindana katika mbio hushindana wakiwa wengi, lakini anayepokea tuzo ni mmoja. Manake ni nini? Wote wamekimbia, wote wamechoka, wote wameumiza misuli yao, wote wanahema, lakini anayeshinda ni mtu mmoja, yule aliyekuwa wa kwanza. Kwa wito wangu ni tushindane wote, ili kila mmoja ahakikishe anakuwa wa kwanza. Parapanda ikilia, Yesu akirudi kulichukua kanisa, anachokiangalia sio unaimba kwaya gani, anachokiangalia sio umehubiri mikoa mingapi, anachokiangalia sio una nafasi gani kanisani, anachokiangalia ni umetunza mafuta kwa kiasi gani. Hebu sema amina kama unanielewa. Kama kuna vitu ambavyo vitawazuia warokole kuingia mbinguni ni zile dhambi au vitu tunavyoviita vidogo vidogo. Unajua Wakristo tuna dhambi ambazo zinaitwa ndogo ndogo na dhambi kubwa. Na ndio maana kuna dhambi moja ukiitenda unaweza ukatengwa kanisani, na kuna dhambi nyingine kama uongo huwezi kutengwa kanisani. Sikia, haijalishi utatengwa kanisani au hautatengwa, lakini mbele za Mungu dhambi ni dhambi na utatengwa na Mungu. Haleluya. Haki ni nini? Kwanza, haki katika Biblia ya Kiswahili imeandikwa mara 815. Ujue umuhimu wa haki. Neno haki limeandikwa mara 815 kwenye Biblia. Kuna maana mbili za haki. Maana ya kwanza ni kufanya jambo linalostahili au kumpa mtu anachostahili. Ni kufanya jambo linalostahili au kumpa mtu anachostahili. Katika Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 15. Mambo ya Walawi, unaweza kuandika pia ukasoma baadaye, sio mbaya kwa sababu ya muda. Walawi 19:15, Biblia inasema, msitende yasiyo haki katika hukumu, usimpendelee mtu maskini wala kumstahi mwenye nguvu, bali utamhukumu jirani yako kwa haki. Angalia mstari wa 35. Msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. 36. Mizani ya haki, anarudia lile lile neno Mungu anawasisitiza hao watu. Anasema mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hii ni ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mungu anawaambia taifa la Israeli ya kwamba kama kuna kitu anachotaka kukiona katika taifa ni haki. Katika Mithali anasema haki huinua taifa. Maana ni hapa, kama haki inainua taifa, haki ikikosekana Taifa linadidimia. Kama haki inainua kanisa, haki kikosekana kanisani, taifa au kanisa litadidimia. Kama haki inainua huduma, haki kikosekana kwenye huduma, huduma itadidimia. Ndio maana Mungu anasema mhukumu kwa haki. Kila haki, kila hukumu utakayoitoa katika taifa, katika kanisa, katika jamii iwe ya haki. Na kama Mungu amesisitiza kuhusu haki, maana yake ukiikosa hiyo unakosa sifa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, heri mtu asiyekwenda katika njia ya watu gani, wala hakusimama barazani pa wenye mizaa. Kwa anasema heri mtu asiyekwenda katika shauri. Maana yake tunakubaliana mimi na wewe kwa ajili ya njama ya mtu mmoja ambaye pengine hana makosa. Na ile hali mimi nikijua huyu mtu kweli hana makosa, mimi naungana na ushawishi wa huyu kumdidimiza huyu. Sasa Biblia inasema mimi niliyeshiriki katika hili shauri la kumdidimiza huyu nina makosa, nimekosa haki. Na ndio mambo ambayo tumekuwa tukiona tukiacha kule nje, tunayaona hata kanisani, tunayaona kwenye vikundi. Watu wanapanga labda kwa kumtafsiri mtu fulani vibaya, au pengine walitakiwa wamsaidie, lakini badala ya kumsaidia wanatengeneza njama za kumdidimiza. Sasa Biblia inasema sio tu yule aliyehusika, lakini wale wote walioshiriki kwenye hiyo njama ya kumnyima haki mtu huyu wana balaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Fungua tena Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 3, wa 4, wa 5. Biblia inasema mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Mstari wa 5, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena. Ona sasa pointi ya Paulo hapa, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Haleluya. Jamani, nimesema haleluya. Sema tena haleluya. Kwenye ndoa, kila mtu ana haki anayotakiwa kuipata. Watu wazima msio na wasiwasi, nitapita tu pembeni. Najua kuna watoto. Kuna watu wameanza kuinama. Mimi nazungumzia tu haki. Kwenye ndoa kuna haki ambayo mtu mmoja au mwingine anatakiwa kuipata. Na ndio maana mara nyingi huwa kuna kitu kinachoitwa, sijui kama leo kipo, kuna kitu kinachoitwa kufundwa. Kufundwa. Naona siku hizi ni kama haifanyiki sana, sina uhakika. Siku hizi kuna kitu kinachoitwa kitchen party. Namna ya kupata vyombo. Ile mimi naita namna ya kupata vyombo. Kwa sababu kitchen party wanakuambia waje wanawake tu, wakati kameramani ni mwanaume.
Na aliyekaa kwenye mitambo ni mwanaume. Lakini ile hali ya kufundwa ndio wanazungumza mambo mengi ambayo sitayazungumza kwa sababu sio semina ya ndoa. Lakini kikawaida ukiolewa au ukioa, nyie mnaoomba muolewe au muoe, kuna mambo mengi ya kuzingatia. Moja, mwili wako sio haki yako tena. Ni haki ya unayemuoa, ni haki ya yule anayeolewa na wewe. Hayo ndiyo masharti. Kwa hiyo kama umeamua kuolewa ulijue hilo. Kama umezoea kulala na majinzi, sorry. Tulipoenda kwa mchungaji wangu kipindi nafunga ndoa, akaniambia sasa kuanzia leo shuka moja, shuka moja. Nikamwambia mchungaji, hata kama kuna baridi, ukioa hakuna baridi tena. Okay. Sasa Paulo anasema hivi, ikitokea mwanaume au mwanamke akakosa haki aliyotarajia kupata, matokeo yake anaingia kwenye tamaa ya uzinzi. Anazungumza mambo ya ndani zaidi ambayo sitayasema, kama nilivyosema kuna watoto. Ingawa watoto wa siku hizi nao ndio hivyo tena. Yaani mtu hajaoa anajua kila kitu. Nilisimamia ndoa ya mtu, nimekazana tu kumuelekeza, kumbe konki. Fanya hivi, fanya hivi. Bwana unajua ikitokea hivi. Watu wazima mnanielewa. Nenda hapa. Kumbe jamaa alianza siku nyingi kabla ya ndoa. Wanaoana walishajuana. Nililaani hicho kitendo. Mpaka sina hamu ya kusimamia tena ndoa. Na bahati nzuri watu warefu kama mimi ni wachache. Aha, vizuri sana. Na kwa kuwa Kichera alishaoa fresh. Kwa nasema kama ikitokea mwenye ndoa amekosa haki aliyotakiwa kuipata, madhara yake anaingia kwenye majaribu na tamaa ya uzinzi. Nataka nikwambie, si kila mtu anayezini ni kwa sababu tu ana tabia ya kuzini. Kuna wengine wanazini kwa sababu ya kukosa haki zao. Sasa wewe unayeshiriki katika kumnyima haki mwenzako, unamuangamiza huyu mwingine. Tunajifunza nini? Kama ambavyo mtu anaweza kaingia kwenye tamaa ya uzinzi kwa kukosa haki yake, vivyo hivyo unaposhindwa kutenda haki katika mambo mengine, unaweza ukamsababishia mwingine kuingia kwenye majaribu. Mtu akikosa haki, na hasa kanisani ambapo watu wengi wanakuja wakitarajia kuipata haki. Watu wamekosa haki kule duniani, watu wamekosa haki kule kwingine kwingine, mahakama wamekosa haki, lakini wanakuja kanisani badala ya kupumzika wakiikosa ile haki, matokeo yake tunawasukuma kwenye mikono ya Ibilisi, wanaingia kwenye majaribu. Sasa matokeo yake ni haya hapa. Kuna watu wengine tumewafanya waache huduma kanisani kwa sababu wamekosa haki. Walitakiwa kutendewa na ilikuwa ni haki yao, lakini kwa kuwa waliikosa haki wameacha huduma. Wengine, kuna watu wamehama makanisa si kwa sababu walikuwa wanapenda wahame makanisa, lakini makanisa ya siku hizi mengi hayana haki tena. Sasa mtu akikosa haki na ukakuta uliyemnyima haki hana mizizi ya kiroho, matokeo yake anaanza kutangatanga. Anaenda kwenye kanisa hili akitafuta haki, na huku nako wakimnyima haki anahama, anaenda kwingine.
Huku nako akikosa anaenda kwingine. Matokeo yake watu tunawaua kiroho bila kujua, kwa sababu hatutendi haki. Ndio maana leo nimekuja nitoe wito ya kwamba kama kuna vitu vinavyokunyima mafuta wewe mtu wa Mungu, ni kutenda haki. Na unaposhindwa kumtendea haki mtu aliyestahili, narudia tena, aliyestahili, sio kwa sababu anataka tu kutendewa jambo fulani, lakini kama anastahili kutendewa jambo hilo, kama ukishindwa kumtendea haki kwa makusudi, unaingia kwenye orodha ya Wakristo ambao wana wokovu lakini hawana mafuta. Parapanda itakapolia utashangaa umebaki, na utajiuliza kwa nini umebaki, kwa sababu hujatenda haki. Mguse jirani yako mwambie, kuanzia leo utenda haki.